مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanahesabiwa ni katika yenye kuunga ujamaa, al-idhafa, yani ni kukaribishana katika kula chakula, ukamwalika nyumbani kwa ajili ya chakula. Naam, na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba at'imu ta'am, at'imu ta'am, lisheni chakula. Haya maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yamekuja siku ambayo aliingia katika mji wa Madina wenye nuru, yakawa miongoni mwa maneno ya mwanzo kabisa ni haya: afshu salam wa at'imu ta'am wasilu arham. Toaleaneni salamu, halafu lishaneni chakula na waungeni jamaa zenu. Wasallu billaili wannasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam, tatimat alhadith, kwamba mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanaleta silatu arrahimi, kuunga udugu, ni kulishana chakula. Na bila shaka inajulisha mtu akikulisha chakula nyumbani kwake na akakukaribisha na ukaitika, ni dalili ya kwamba wewe unathika kwake yeye, unamuamini kwake yeye. Chakula kinaandaliwa kwake, halafu kinaletwa mezani, halafu yake mtu anakula pasina kutia shaka kwamba kitakuwa kadha au kitakuwa kadha. Ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe unathika, unamwamini. Na bila shaka hadha yuwallidu almahabba, inaleta na inazalisha mapenzi katika nafsi, watarabuth na kushikana sawa, wa almusaada na kusaidiana, na vile vile inaleta, inaongeza ile quwwatu rabitatil jamaa, ukubwa wa nguvu ya ujamaa na mfano hayo. Tofauti na ikawa mtu dahara adahirina, miaka na miaka, yeye mutaqabbiun fi baiti, yeye na nyumbani kwake peke yake, haalikwi, haaliki, haungani na jamaa katika mambo mbalimbali. Haya ni katika mambo yanayohesabiwa ni katika katia, ni katika kuwakata udugu jamaa. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yanaongeza mapenzi, yanaleta silatu arrahimi, kuunga ujamaa, ni watu wakawa wanaalikana. Walillahi alhamdu wal minna wal fadhl. Watu wengi na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaalikana kwa ajili ya iftari. Walillahi alhamdu, hii ni katika ada njema ambazo inatakiwa ziendelezwe na ziwepo katika jamii yetu. Na baadhi ya family, walillahi alhamdu wal fadhl wal minna, wana utaratibu wa kuwa wanakutana kila mwezi katika pahala fulani hivi, kinakuwa kikao cha family, au wengine wanakutana katika kila Eid, wanakula chakula chao kwa pamoja, sawa. Yote haya ni katika mambo yenye kuongeza rabitatul ukhuwa wal mahabba. Kwa hivyo mtu asifariti pale anapoalikwa kuitikia ile dawa na mfano haya. Barakallahu fik.
مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.